Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na ule ujumbe ambao Mama Dangote ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na umezua utata kwa kweli, na watu wengi design kama wamebaki wakijiuliza maswali. Nadhani kwa content ambayo imepita kwa wale wafuatiliaji wa 2gether Online watakuwa wameipata. Na sasa hivi tunataka tukusogezee baadhi ya maoni ya watu, kwa sababu pale awali tumekusomea baadhi tu, lakini bado maoni ya watu yalikuwa ni mengi sana. So kwa wale ambao hawajui ujumbe ambao Mama Dangote kaweza kuandika ni kwamba amemappreciate Diamond na kusema kwamba Nasibu Abdul ndiyo baba yangu, ndio kila kitu kwangu, wacha nimuite baba kwa maana ndiye anayeongoza familia yangu kwa sasa. Unaona, huu ni ujumbe ambao Mama Dangote kaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kumappreciate Diamond kutokana na kitu ambacho kwa sasa hivi anakifanya, kwamba yeye ni kama baba wa familia, Anaongoza kwa kila kitu.
Anaongoza kila kitu.
So anasema wacha nimuite baba kwa sababu yeye kwa sasa hivi ndio baba wa familia yangu.
Yeah.
Sasa comment za watu zilikuwa ni nyingi sana, nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Uncle Shamte ni mtoto wa kuvishwa nepi au?
Ah, ise ni hatari. Manake yeye hana wajibu wowote au anamaanisha nini? Kwamba ni mtoto.
Manake yeye ni mtoto wa kuvishwa nepi au? Manake kwenye familia ile saa yupo sasa.
Yaani yeye
mume wa Mama Dangote, yeye anafanya kazi gani?
Baba ameambiwa acha nimwite baba. Kwa sababu yeye ndo anawajibika. Huyo nani Diamond sasa? Uncle Shamte ni nani?
Uncle Shamte ni nani? Sasa huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Uncle Shamte yeye kwenye ile familia ni mtoto wa kuvishwa nepi.
Hana kazi yoyote.
Mwingine anasema kwamba hatari. So huyo Uncle Shamte ni nani hapo?
Wanaendelea kuuliza maswali watu.
Mwingine anasema kwamba Shamte ni nani sasa kama Diamond ndo baba? Mimi ningeondoka kwa hasira tu, right, kama ningekuwa kwenye familia.
Yeah, kweli. Atajisikia vibaya kiukweli. Unajua hasa atajiuliza kama yeye kama Diamond ndo baba, je, mimi ananichukuliaje yani?
Mimi nachukuliaje?
Kwanza hapo amenizalilisha kwa
Alafu huyu ni Mama Dangote anaongea.
Yeye mwenyewe. Je, mimi watanichukuliaje wananchi? Watasemaje kwamba mimi ni nani hapa unajua? Sio fresh kikweli yani. Angetumia kauli nyingine.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani kaambiwa kuna tatizo kumuita mwanae baba? Mbona kawaida tu. Anasema kwamba feti wangu anilishi, hanivishi na simtegemei kwa lolote, but namuita mama. Anasema kwamba inaruhusiwa kwa mke wa Nasibu kumuita Nasibu baba au Nasibu kumuita mkewe mama.
Lakini Nasibu kumuita,
anasema kwamba inaruhusiwa mke wa Nasibu kumuita Nasibu baba.
Okay.
Na inaruhusiwa kwa Nasibu kumuita mkewe mama.
Mama. Lakini mamake
Mama yake amemuita mtoto wake baba.
Na ndo anatimiza, yani angemuita mwanangu anamuita baba, lakini amesema
Lakini kusema sasa hivi namuita baba kwa sababu yeye ndo anaongoza familia.
Familia. Je, Uncle Shamte ni nani? Maswali kama ndo yanaleta utata, yani wanataka ajibu wananchi. Je, wewe kama Diamond ndo baba na anatimiza wajibu wa familia kila kitu, Uncle Shamte anafanya kazi gani? Ambao ndo mume wako.
Kuna mwingine anasema kwamba kwani kuna ubaya jamani kumuita mwanao baba yangu? Si, hakuna ubaya.
Sio ubaya.
Watu wanauliza kwamba kale ka sentesi kwamba ndiye kiongozi wa familia una maana gani?
Yeah.
Kwa sababu kuna Uncle Shamte,
kuna ambao ni mume wake. Kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba huo ndo ukweli, kwani Uncle Shamte ni nani haswa? Single mother ndo atamuelewa Mama Dangote. Kuna mwingine anasema kwamba sasa Shamte anaongoza nini? Kuna mwingine anasema kwamba tafuta pesa, mwanaume bila pesa nafasi yako haionekani mzee baba. Anasema Amesema hili ni somo kubwa mno Kwa watu ambao tuna hela.
Kutafuta hela. kwa watu ambao tuna hela. Kweli.
Ukiwa huna hela kweli nafasi yako haipo.
Haipo kabisa, hauwezi kuthaminika. Hauwezi, hauna nafasi.
Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo unatujulisha Uncle Shamte yupo yupo tu na suruali zake.
Hatari sana. Of course ndo maana halisi ya hilo bango hilo. Ndo maana halisi kwa sababu kwamba kama yeye anayewajibika na familia ni mwingine. Je, yule mwanaume aliyoko pale ni yeye kwa ajili ya nini?
Kwa hiyo hapa anasema kwamba kwa hiyo unatujulisha Uncle Shamte yupo yupo tu na suruali zake. Kuna mwingine anasema kwamba na Shamte tutamuita nani jamani?
Kuna mwingine akasema kwamba Bi Sandra, umedhihirisha Uncle Shamte humpendi au ndio mchimba kisima uingia mwenyewe.
Yes, alikubali kwenda pale. Acha azalilishwe. Sisi hatuna huruma. Acha azalilishwe kwa sababu yeye mwenyewe ndo alijipeleka pale. Kama alikuwa na shida ya kumuoa, bora angejenga nyumba akamwambia njoo tuishi huko.
Huyo mwingine anamwambia kwamba kwa kweli yule boya wako ananenepa kwa hela za mwanao.
Umeona?
Wanamuita mpaka boya.
Boya sasa hivi. Alafu Alafu nani yule nani mzee Abdul mwenyewe yupo kule busy tu na maisha yake.
na Mama Dangote kayataka mwenyewe.
Alafu
niliona bwana juzi wamepigwa magari yote.
Wana magari mapya bana. Maisha yanaendelea, maisha safi.
Maisha safi.
Hatari sana nakwambia.
Kuna mwingine anasema kwamba kabisa Mama T. Kuna mwingine anasema kwamba wapi Uncle Shamte? Akaweka vipaji fulani vya kucheka.
Yaani watu unajua hili ni bango kwa kweli, yani unajua hakuna mtu ambaye amemsupport kwamba au watu wanaanza kuweza. Kwa hiyo sasa kama Diamond, je, huyu nani? Huyu Uncle Shamte ni nani?
Uncle Shamte ni nani? Kuna mwingine anasema kwamba hata usiposema hilo alipingiki na kila mtu analijua hilo. Kwamba Diamond ndo kichwa cha familia. Kuna mwingine anasema kwamba safi sana, jivunie Mama T. Kuna mwingine anasema kwamba a proud mama so beautiful. Kuna mwingine anasema kwamba unamaanisha nini sasa? Kuna mwingine anasema kwamba leo naenda na wewe lori modo wangu. Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo Uncle Shamte ni mtoto.
Kweli. Ni mtoto. Yeye hana kazi. Yeye ni baba. Badala ya Diamond kuwa mtoto. Yeye nani kwa sababu hatimizi wake.
Uncle Shamte kama mtoto wajibu Mwanaume kama ndio maana ukasema kwamba kuna baba mlezi na baba mzazi.
Baba mzazi. Mababa ni wengi sana, kina baba mzazi na kina baba mlezi ambao wanawajibika kwa kila kitu. Kwa hiyo yeye yupo tu.
Yeye yupo. Kuna mwingine anasema kwamba hii familia sijui ina nini jamani. Kuna mwingine anasema kwamba ala akutunzie ishara, watoto ndiyo nguzo yetu sote. Kuna mwingine anasema kwamba pesa hizi jamani. Pesa hizi jamani.
Hizo ni pesa, nguvu ya pesa ndio inafanya yote aongee jeuri. Kwa hata kama akijibu nini, aweza kananili. Lakini anampenda bana.
Anampenda nani?
Yani Uncle Shamte anapendwa na Mama Dangote.
Kweli.
So unaga picha picha yale, si mume wangu, hakuna mwanaume mwingine kama zaidi yako nini, unajua. Kama ndo mapenzi yameanza upya, lakini ndio hivyo. Useme tu issue labda ya uchumi, ndio maana hata watu wengine wao wanapenda kuuliza sana hivi Uncle Shamte ana kazi gani? Unaona, wanauliza kwamba wewe una kazi gani huyu jamaa, mbona tunamuonaga tu yani mapicha picha lakini hatujui kazi yake ni ipi.
Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo hawezi kuoa kwa sababu tayari ana familia kubwa.
Na Diamond. Hao ni wameenda mbali zaidi sasa. Kwamba ameenda mbali kwamba hataweza kuoa kwa sababu kubwa.
tayari ana familia
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba vipi kuhusu mume?
Yeye ni nani kwenye familia?
Kuna mwingine anasema kwamba Uncle Shamte vipi sasa? Umesikia hii? Kuna mwingine anasema kwamba kama huna pesa nafasi yako inazibwa na wengine.
Kweli.
Kama una pesa manake hata kama wewe ni baba wa familia unaonekana ni toto lidogo tu.
Sasa una pesa afa anakuja mtoto ambaye ana hela. Anawaletea kwa babu una shida gani? Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kuna mwingine anasema kwamba I say Uncle Shamte atafute kazi ya kufanya, I say dharau hizi jamani.
Kweli. Mimi sijui kazi yake yule mzee. Sina kazi gani? Sina kazi gani yule mzee? Mimi sijaelewa kazi yake bana.
Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo Uncle Shamte ni mtoto kwenye ile familia ya Mama Diamond.
Mama Diamond. Of course, Mdharau sana Mama Diamond bana, amesababisha matatizo mengi sana.
matusi bwana. Kweli.
Kwa hiyo umesababisha mume wako anadharaulika, umesababisha watu waanze kumfikiria vibaya mzee Shamte.
Wanamtafutia kazi.
Kwa mwisho wa siku waanze kumpa si kazi gani, hatujui sisi. Lakini ilikuwa ni maoni yake kwamba Diamond ndo anatimiza wajibu wa kila kitu pale nyumbani. Na ukiangalia ni kweli. Je, sasa yule mwanaume na yeye analelewa na mtoto. Kwa hiyo yeye yule mzee hana kazi yoyote pale, labda yeye ni mshauri wa familia. Na kulala na kulala tu na hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.